Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema serikali kupitia ofisi yake inaendelea na zoezi la kuwahakiki na kuwachunguza watumishi wa umma ambao wanaendelea kuwa mizigo katika nafasi zao ili waweze kustaafishwa kwa manufaa ya umma. Makonda ameyasema hayo leo alipokuwa akizungumza na watumishi hao katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam.
Mmekuwa wapiga majungu wakubwa, na nzuri zaidi hata wasaidizi wenu hamwapi nafasi, mnawabana, na wakija na mawazo mapya mnahisi watawapindua kwenye zile idara. Kutwa kucha mnahangaika na waganga wa kienyeji na ilizi zenu ili mbaki kwa wakuu wa idara, lakini hakuna matokeo tunayoyaona. Mkoa wetu unataka matokeo ya kazi. Haijalishi umekaa kwenye idara muda gani, lakini tunataka tuone umefanya nini kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Nawaambieni tena, tutawapumzisha kwa manufaa ya umma.
Amesema kutokana na maamuzi mabaya na yasiyokuwa na viwango, wananchi wengi wameendelea kuumizwa huku wengine wakiachwa na vilema vya maisha.
Wananchi wengine wamebaki walemavu kwa sababu ya maamuzi yetu, na wengine maamuzi yakiwa yameshawishiwa na nguvu ya rushwa. Wako watu wana kesi za viwanja wamepoteza matumaini. Wako watu wakienda hospitalini hawapati huduma, mwisho wa siku wanalaani mpaka na rais wetu. Wako watu wamefikia hatua ya kusubiri fidia, hata hawaelewi fidia iko wapi. Kumbe mmechakachua makaratasi ya fidia, mkawalipa pesa kidogo, pesa nyingine mkala.
Kuhusu suala la fedha za miradi ya maendeleo na namna utekelezaji wa miradi hiyo unavyofanyika, Makonda anasema.
Hata kile ambacho kimepangwa kwenda kwa ajili ya miradi ya maendeleo tunakikuza na kuongeza gharama zisizokuwa za msingi, ili mradi tupate kula, na mwisho wa siku tunajenga miradi iliyo chini ya viwango. Wako watu wanajua na wanafahamu namna gani wameshiriki kutujengea barabara mbovu na kutumia gharama kubwa. Wako watu wanafahamu kwenye visima vya maji namna gani mmeshiriki gharama kubwa ya kisima cha maji na huku maji hayatoki.
Aidha, Makonda amesema kasi ya Rais John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu itawabakisha kazini watumishi waadilifu na wachapakazi.
Umekuwepo mzigo mkubwa kwa watumishi waadilifu wachache, wanafanya kazi ngumu, hakuna posho zao wala malipo yao mazuri, na ukiendelea kufanya kazi hizo mnawapa majina mengi, ana kihelehele, ana kurupuka, anajipendekeza, anajidai yeye anajua sana. Sasa ni heri tubaki na watu wanaojipendekeza kwa kutimiza majukumu yao kuliko wale wanaobaki kujifunika wakidai ya kwamba wanafanya kazi nzuri.
Ziara ya siku 10 ya mkuu wa mkoa yenye lengo la kujionea shughuli zinazofanywa na kero za wananchi katika wilaya za Dar es Salaam inaendelea kesho wilayani Temeke, huku leo ikiwa ni siku ya tatu. Peter Edson, Mwananchi Digital.